Wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli nifundishe kupenda. Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora.
Wapenzi wa dunia, wengi wadanganyifu ni wapo katika hali nzuri, tuko wote.
One, two. Haya. Haya, kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena sana, ametujalia tumeweza kufika katika sehemu hizi na tumebeba ujumbe wa kweli wa Mungu ambao kwa siku mbili tatu tutaweza kusema pamoja nanyi, nikitumai ya kwamba mahali ulipo, ukiwa ndani ya duka lako ama ukiwa ndani ya nyumba yako, mahali sauti hii inapokufikia, utaweza kuungana nasi katika kujifundisha maneno ya Mungu. Wakati mwingi watu wanajifundisha mambo ya dunia, lakini mambo ya Mungu wanakuwa hawana nafasi kwa sababu ya shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo unapowasikia watumishi wa Mungu wamekuja na wakaja karibu na wewe mahali unapofanya kazi zako, ni baraka kubwa sana na ni neema kubwa ambayo Mungu amekuneemesha mpaka akaona ni vizuri watumishi wake wakuje karibu na wewe, nawe uweze kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Na sisi kazi yetu ni kuhubiri, kama vile wewe uko na kazi ambayo unauza duka, unauza hoteli, ama katika biashara yoyote ambayo unafanya. Pia na sisi katika kuhubiri, hii ndiyo ofisi yetu. Hii ndiyo ofisi yetu, tu watumishi wa Mungu, na kazi yetu ni kuwahubiria watu habari njema za Mungu. Hapa tumeletwa tu na kuwaletea habari za Mungu. Na wakati ambapo unapoletewa habari za Mungu, lazima ujiandae kwa ajili ya kurekebishwa. Maana Mungu wakati anapoona watu wake wameenda kinyume, anatangulia kuwatuma wajumbe, anawatuma watumishi wake kwa ajili ya kuonya mji. Na wakati mji unapoghairi, unapomrudia Mungu, ndipo ule mji unakuwa umeokoka, kama vile mji wa Yunusi, mji ambao alitumwa Noa, alitumwa nani? Alitumwa Jona. Jona alitumwa pale na ule mji ukaweza kughairi na kumrudia Mungu. Na huyo Mungu ambaye alitumana bado anaendelea kutumana mpaka siku zetu. Kwa hivyo nataka niweze kusema ya kwamba wakaaji wa mji huu tuko na ujumbe wa kipekee sana kwenu, na hakuna kitu kingine ambacho tunahitaji kutoka kwenu isipokuwa masikio, isipokuwa masikio. Na kama inawezekana uwe na kalamu na karatasi, maana kile ambacho tutaweza kukifundisha itakuwa ni vizuri kuandika, na utakapofika kwako nyumbani kuchukua Biblia yako na kuangalia kama hivyo ndivyo ilivyo. Kuna udhaifu ambao Wakristo wako naye.
Wakristo wa makanisa mbalimbali, kwa sababu wametegemea viongozi wao wa dini kuwasomea Biblia. Unapata Mkristo yeye hana muda wa kuchukua Biblia yake kwa nyumba asome. Yeye anakuwa yeye ako busy kuanzia Januari hadi Januari, pengine apatikane siku moja tena masaa ambayo pengine ni siku ya Jumapili ama pengine ni siku ya Jumamosi. Wewe unaenda kanisani unasomewa aya mbili na mchungaji na unaendelea na shughuli zako. Kama utakuwa mtu wa saburi hiyo, uko katika karibu na kupotea, kwa sababu haujaweza kuchukua Biblia na ukajisomea wewe mwenyewe. Hakuna mahali Biblia imeandikwa ati ni kitabu ambacho ni cha wachungaji. Hakuna. Zamani viongozi wa dini walikuwa wamewazuia watu kujisomea Biblia, unaitwa wakati wa zama za giza, na tukaja watu wakiwa hawaruhusiwi kujisomea Biblia. Biblia ilikuwa inasomwa na makardinali na viongozi wa kanisa, lakini sasa hivi tunaishi katika nyakati za watu ambao ni wasomi, watu ambao wanataka proof, sio kwa kurupukia maneno. Ukiwaambia watu wanakuambia tunaomba utupe proof, kwa sababu watu wa siku hizi ni watu ambao wamesoma. Hata kama mtoto wako na miaka yake 6, 7, 8, unapata ya kwamba hataki porojo, anataka vitu ambavyo vina ushahidi. Sasa ukiangalia kwenye meza yetu, kwa wale wako karibu, utaona meza yetu tuna vitabu, wala sio kitabu kimoja. Na sababu yetu kuwa na kitabu na vitabu ni kwa sababu tunahitajika tuweze kutoa ushahidi, na kwa sababu ushahidi unahitajika, ndiyo tukasoma kitabu zaidi ya kitabu kimoja, ili wakati ambapo tunapowaendea watu, maana Biblia inaenda imesema ya kwamba wahubiri watakapofika katika mji waonye na wakemee. Kwa hivyo kama sisi tumekuja hapa kuonya na tumekuja hapa kwa ajili ya kukemea, lazima tuweze kuwa na ushahidi. Ni nini ambacho tunachokionya? Ni kitu gani ambacho tunachokikemea? Inahitajika tuweze kutoa ushahidi, ili wewe msikilizaji mwema ambaye unasikiliza, ili upate faida, uchukue yaliyo mazuri yatakayokusaidia, usije ukasema ya kwamba hayo maneno yamesemwa hayana ushahidi. Kazi yetu sisi ni kuwahubiria watu, na si ati ya kwamba tunahubiria watu wa dini moja, bali tunahubiria watu wa kila kabila, lugha na jamaa. Kwa hivyo hatujalishi wewe ni wa dhehebu gani, dhehebu lako halituhusu, wala hatujalishi wewe ni wa dini gani, dini yako haituhusu. Kile ambacho tunahitajika tukupee ni maneno ya kweli ya Mungu yanayookoa. Maana kama dhehebu lako halijakusaidia kuokoka, basi jua ya kwamba unamhitaji Yesu. Kama dini yako haijakusaidia kuokoka, basi unahitajika ujue ya kwamba unamhitaji Yesu. Wakati wa zamani wahubiri waliotutangulia walikuwa na muda wao wa kuonya watu, lakini Biblia imeandika habari zao. Kuna wenye walikubali na kuna wenye walikataa. Kwa hivyo si kila wote ambao wako hai wanaokubali sauti ya Mungu. Hata wakati Musa alipoita wana wa Israeli waenda wakasikia Mungu akiongea, kuna wenye walitoroka kwa sababu walisema wamesikia migurumo, na kuna wale waliobaki ambao walisikia sauti ya Mungu ikinena. Basi hivyo ndivyo ilivyo mpaka sasa. Kuna watu ambao wanaweza kusikiliza wakose kuelewa ni nini ambacho tunachokisema, wasikie kama ni migurumo, Na kuna wale ambao wamejaliwa ambao watasikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo niwakaribishe nyote, niwaombe kutupa masikio, na ninaomba kwanza tujitambulishe, alafu tuombe na tuanze fundisho letu la siku ya leo. Tunaweza tukawa hapa leo, tukawa hapa kesho, na utabarikiwa. Mimi ninayeongea ninaitwa Mwalimu Francis Dasha. Mimi ni mwanaharakati katika kuhubiri habari njema ya Yesu katika miji na vijiji, mahali ambapo Mungu amenijalia kufika tukiwa na wenzangu. Mwenye anasoma anaitwa Paulo Hassan. Huyu Paulo Hassan amezaliwa katika imani ya Kiislamu, amelelewa katika imani ya Kiislamu, lakini katika harakati zetu za kuhubiri tukapatana na yeye na akasikiliza na akaridhika. Kwa hivyo akatoka Uislamu. Kwa sasa hivi si Muislamu, yeye ni Mkristo. Ningeomba achukue nafasi aweze kuwasalimia.
Ndugu zangu wa Kristo na wasalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama jinsi mwalimu alivyotangulia kusema, kwa majina mimi ni Paul Hassan, nikiwa mwanaharakati katika kundi linalojulikana kama FBII, Fundisha Biblia Iwachome Iwaokoe. Tunapokuja hapa hatukuji na maneno ya kujipendekeza ama maneno ya kupapasa juu juu, lakini tunakuja na ukweli mtupu, na yule atakayepokea ukweli huu basi atahesabika miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Maana najua saizi duniani imeharibiwa na mafundisho ya uongo, hadi wengine wanachukia Mungu kwa sababu waliangukia matapeli ambao waliwafundisha uongo kwa jina la Yesu. Lakini unapofuata Biblia peke yake, Biblia ni nuru tosha na ni mwangaza kwa kila mwanadamu. Asanteni sana, endeleeni kututega sikio na nina imani ya kwamba mtabarikiwa pamoja nasi.
Amina. Pia nawe uweze kubarikiwa. Na tuko na mwingine pia, na yeye anaitwa Rashidi Ekai. Huyu Rashidi Ekai hajamaliza hata mwezi tangu atoke Uislamu. Alikuwa ni mwalimu wa kutegemewa, amewaingiza watu wengi sana katika Uislamu, lakini ametoka Uislamu baada ya kusikiliza mafundisho na akaridhika na hoja mbalimbali. Kwa hivyo pia yeye sasa sio Muislamu tena, sio Muislamu tena, wala sio mfuasi wa Muhammad tena, wala sio mfuasi wa Muhammad tena. Yeye ametangaza msimamo wake kwamba yeye ni Mkristo. Hivyo pia yeye nataka nimpe mikrofoni aweze kuwatolea salamu. Karibu ndugu yangu.
Aya, ndugu zangu katika imani, Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa wale ambao hawajabahatika kuwa na imani hii, assalamu alaikum. Na kuna wale wengine vile vile, yani hawako popote, amjambo. Kwa hivyo ni mara nyingine tena siku nzuri sana, na tunawakaribisha watu, tunasema kama uko free usikae mbali sana, unaweza ukasongea karibu karibu ili upate maneno ambayo ni mazuri tunayokwenda kufundisha. Na kikubwa zaidi, chukua kalamu na karatasi au Biblia yako au simu ambayo ina Biblia ndani, basi maandiko yanaposomwa nawe uchukue nafasi uweze kufuatilia taratibu taratibu taratibu, alafu na Mungu atakusaidia ufanye uamuzi wa busara. Asanteni sana, nasema karibuni, na sisi tuko hapa na nyinyi tunajisikia tumefika nyumbani, tuko na uhuru ya kutosha. Asante.
Asante, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu Rashidi Ekai. Kuna yule ambaye pia ametukaribisha hapa na yeye ni mkaaji wa mji huu. Maana sisi tu wageni, kuna wale ambao ni wenyeji wametukaribisha. Ningeomba pia yeye aweze kupata kipaza sauti, aweze kutoa salamu na pia kutukaribisha rasmi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Jonathan Musyoka. Mimi ni wa hapa na tunao wageni ambao tumekaribisha ili kuweza kutupa maneno ya uzima. Haya maneno hakuna mahali pengine tutaweza kuyasikiliza. So kuwa makini na kalamu na karatasi. Kwa hivyo tunawakaribisha wote. Sisi ni washirika wa Seventh Day Adventist. Hii iko hapa, tunawakaribisha nyinyi wote. Karibuni.
Asante. Mungu akubariki. Sasa wakaaji wa mji huu, wewe uko kwa duka, uko kwa nyumba, naomba uweze kutusikiliza kwa sababu tutakuwa na mafundisho. Kwa wale ambao wanafuatilia kwenye mtandao, maana tuko live, watu wanatufuatilia wakiwa sehemu mbalimbali. Somo letu la leo linauliza Yesu ni nani? Yesu ni nani? Watu wengi duniani wamekosa kumwelewa Yesu ni nani. Na leo hii katika majukwaa ya dini utapata ya kwamba Yesu anajadiliwa sana. Ingawa kuna manabii wengine ambao wamepita duniani, lakini kama kuna yule ambaye watu wamechanganyikiwa kumuhusu ni Yesu. Waislamu hawamjui, baadhi ya Wakristo bado wanamtaja tu kwa jina na hawajaweza kujua ya kwamba sababu yake kuja duniani ilikuwa ni nini, na alipokuwa amekuja duniani akafanyika mwili, alitoka wapi? Haya ni maswali ambayo yanahitajika yatolewe majibu ili watu waweze kumwelewa Yesu ni nani. Wakati alipokuwa hapa duniani mwenyewe aliuliza bado, hebu nisaidie Mathayo 16 mstari wake ni wa 13. Wakati Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani alijua ya kwamba si wote wanaomjua, mpaka akauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hebu soma andiko hiyo.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Ndiyo, Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndiyo, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji,
Ndiyo, wengine hunena yeye ni Yohana Mbatizaji, wengine walikuwa wanamuita Yesu ni Eliya, wengine walikuwa wanamuita Yesu Yeremia,
wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
wengine walikuwa wanasema ni nabii kama manabii wengine.
Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Yesu akageuza swali sasa kwa Wakristo, maana watu wengine walikosa kumfahamu. Waislamu wamekosa kumfahamu Yesu, mabaniani wamekosa kumfahamu Yesu. Swali ikageuzwa kwa Wakristo, na nyinyi mwanena kuwa mwana wa Adamu kuwa ni nani? Soma.
Simoni Petro akajibu akasema,
Mmoja katika Wakristo ama wafuasi wa Yesu anayeitwa Petro, mwanafunzi wa Yesu, akajibu lile swali. Alijibu aje?
wewe ndiwe Kristo
Hili swali ambalo Yesu alikuwa ameuliza, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wengine walikuwa wameanguka mtihani, lakini Petro anajibu anasema, wewe ndiwe Kristo
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simioni mwana wa Yona.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo, kumbe jawabu ambalo Petro alitoa sio mwili na damu zilizomfunulia. Yesu anasema Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia hili, kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Teremka chini.
18.
Hey.
Nami nakwambia
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio kumbe Yesu akajenga kanisa juu ya mwamba ambao Petro alisema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo katika ufahamu huu kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hapo ndipo kanisa la Mungu limejengwa. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo, tena Mkristo wa kweli, lazima uwe unafahamu ya kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndio Mkristo original. Na jina hili ambalo unasikia linaitwa Kristo linaitwa pia Masihi ama mti wa mafuta, mwenye ambaye ni mpakwa mafuta wa Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mpakwa mafuta wa Mungu, tena ni mwana wa Mungu. Ukijua hiyo hautakuwa na wasiwasi, maana utakuwa wewe umeamini imani ya kweli. Naomba unisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 4 mpaka mstari wake wa 5. Hiyo ndio imani yetu. Wakristo wote ambao wanamsema Yesu wanahitajika kujua Yesu ni mwana wa Mungu, tena ni mpakwa mafuta wa Mungu, na hakuna wa kufananishwa na yeye hata mmoja duniani, hakuna hata mmoja. Wamekuja mitume, wamekuja manabii, lakini hakuna wa kufananishwa na Yesu. Hebu soma andiko hiyo, inasemaje?
Inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Ndio. Hey. Kila kitu ambacho kimezaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu.
hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako kukuu,
Huku ndiko kushindako ulimwengu.
hiyo imani yetu.
Hiyo imani yetu sisi tuna imani, na hiyo imani yetu itasababisha wewe ushinde ulimwengu, na kushinda ulimwengu ni kumshinda shetani. Teremka chini.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Swali inaulizwa hapa ndani ya Biblia, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hii ndiyo sababu ya mtu kushinda ulimwengu. Lakini kuna changamoto, baadhi ya Wakristo hawajaweza kujua uzito uliopo wa jina hili Son of God. Wengine wamechukulia tu kama ni jina tu ambao amelichukua kihivi, ama ni jina ambao amelipata kwa sababu amezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa bikira bila kuingiliwa na mwanaume. Wengine wanafikiria hivyo hata kwa sababu Yesu alizaliwa kwa njia ya muujiza, hiyo ndiyo sababu anaitwa mwana wa Mungu. Hapana, Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu ametokana na Mungu ama ametoka ndani ya Mungu. Kwa hivyo ni chombo cha kipekee sana ambacho Mungu amepeana duniani. Hakuna zawadi ambao watu wamepewa wa dunia hii na mbingu isipokuwa zawadi ya Mungu kumtoa mwanawe. Yohana 3 mstari wa 16.
3:16.
Hakuna zawadi nyingine ambayo dunia inaweza ikajivunia isipokuwa zawadi hii ya kipekee ya chombo ambacho kimetoka mbinguni, mwana wa Mungu aliye hai ambaye Mungu amemtoa. Na hii ndio sababu tunaweza tukasema Mungu ni upendo, kwa sababu hakumzuia mwanawe. Soma andiko.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
Huu ni upendo tunauona kwa Mungu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na
Tupe habari.
Hiyo ndiyo zawadi ambayo tunafaa kujivunia, lakini zawadi hii dunia imekosa kuifahamu. Watu wamekuwa wakiongea kwa mdomo tu, lakini hawajaweza kujua ni uzito gani ambao unapatikana kwa mwanadamu yeyote anayekiri Yesu ni mwana wa Mungu. Utakapokiri kwa mdomo wako kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ndugu yangu na dada yangu unaonisikiliza, hapo ndipo panapatikana wokovu. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Waibrania kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote duniani, maana hatukupewa jina lingine lipasalo kutuokoa isipokuwa jina la Yesu. Kwa hivyo wewe mama na wewe baba unayenisikiliza, hakuna uchawi ambao utakao kukaribia. Mimi nashangaa watu wanaenda makanisani wakidai wamerogwa. Mumerogwa na huku mnamwamini Yesu. Urogi imepitia wapi? Watu wengine wamejaa kanisani wakidai ya kwamba ati wamebeba laana. Umebeba laana, umetoa wapi wakati umemkubali Yesu? Ndiyo makanisa yamegeuka yakakuwa kama sehemu za waganga. Huko ndani ni kutolea watu mapepo, huko ndani watu wanaambiwa wamerogwa, wakati watu wanadai wamemwamini Yesu. Na wale wote ambao wamemwamini Yesu hawarogwi na hawarogeki. Kama wewe ni mrogi, mroge Yesu tuone.
Halo.
Kama wewe ni mrogi, roga Yesu.
Halo.
Kuna manabii wamerogwa kama Mtume Muhammad ambaye Waislamu wanamwamini.
Eh. Eh?
Vitabu vyao vinasema kweli kabisa mtume wao aliathirika na uchawi, aliogwa.
Nini? Eh. Ati nini?
Na hiyo sio kitu ambao utaogopa kusema, maana ni cha kweli.
Ambia nitalipa jioni, nitakuwa ana wiki moja hapo.
Lakini katika Biblia kuanzia 1 mpaka Ufunuo hakuna andiko hata moja Yesu amerogwa, hakuna.
Eh, nitaongea na yeye. Nitaongea na yeye alafu atakupatia 500.
Na wote ambao wanamwamini Yesu wanakuwa hawarogeki, lakini watu wamejificha makanisani na wamemkataa Yesu. Ndio wakienda huko makanisani wanaenda wakidai wamerogwa. Wengine wanapigia wachungaji simu ya kwamba wameathirika na vitu ambavyo ni vya kiuchawi. Wacha nikwambie wewe, hauhitaji kwenda kwa mchungaji wala hauhitaji kuja kwangu. Unahitaji kumuita Yesu wewe mwenyewe, kwa maana ukimuita Yesu, nataka nikwambie atakusaidia, maana yeye ni chombo kiteule, chombo cha kipekee ambacho wanadamu wamepewa. Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, maana hakuna wokovu katika jina lingine isipokuwa jina la Yesu. Wewe ita jina la Muhammad tuone kama utasaidika. Ita jina la Obama tuone kama utasaidika. Ita jina la Uhuru uone kama utasaidika. Lakini ukimuita Yesu, nataka nikwambie bila shaka utaweza kusaidika. Nisaidie Wafilipi 2 mstari wake ni wa 9. Biblia inasemaje?
Inasema katika 2:9 kitabu ni cha Wafilipi.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo tena
Kwa hiyo tena
inasema hivi, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
ili kwa jina la Yesu
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, ndio, ndio,
kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya mbingu na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana
kwa utukufu wa Mungu Baba.
kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hivyo Yesu amekirimiwa jina lipitalo kila jina.
Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa hivyo Yesu alipotumwa hapa duniani na alitoka mbinguni, hebu nipe Yohana 3:13. Hakuna mwingine ambaye ametoka mbinguni na akarudi mbinguni isipokuwa Yesu. Yesu alitoka mbinguni na akarudi mbinguni na akarudi tena kwa ajili ya wokovu. Huyo ndiye tunayemngoja kwa ajili ya wokovu wetu. Haijalishi kama kuna korona, haijalishi kana kwamba wewe unajaa, haijalishi kama wewe una mavazi, lakini wacha nikwambie, kama kuna ahadi ambayo tunangoja ni ahadi ambayo Yesu alitoa, msifadhaike mioyoni. Mnapomwamini Mungu, muamini pia Yesu, kwa sababu nyumbani mwa Baba yake kuna makao na ameenda kuandaa, na atakapomaliza atarudi tena, ili mahali alipo na sisi tuwepo. Hiyo ndiyo ahadi tunangojea. Soma andiko hiyo,
Inasema hivi katika 3:13,
inasemaje? Katika 3:13 Yohana,
wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
hakuna mtu ambaye aliwahi kupaa mbinguni
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni,
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
yaani mwana wa Adamu.
Nani? Yesu alishuka kutoka mbinguni. Yesu alishuka kutoka mbinguni na akarudi tena mbinguni. Biblia inasema, hebu nipe Matendo ya Mitume 1 mstari wake ni wa 9 na 10. Biblia inasema waliokuwa siku hizo walipokuwa wakiangalia mbinguni wakati Yesu alipokuwa anaenda, kuna jawabu ambao walipewa na malaika waliokuja mbele yao. Soma andiko hili, inasemaje?
Inasema
Ndiyo,
akisha kusema hayo,
akiisha kusema hayo,
walipokuwa wakitazama,
walipokuwa wakitazama,
akainuliwa na wingu.
akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao,
Ndiyo, ndiyo, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasemaje?
wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya,
Enyi watu wa Galilaya,
mbona mnasimama mkitazama mbinguni?
mbona mnasimama mkitazama mbinguni?
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo
Ndiyo, kwenda, ndiyo, atakuja jinsi hiyo hiyo.
mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Kwa hivyo ni jambo la garantii kabisa kwamba huyu Yesu ambaye alikuweko duniani na akaenda zake mbinguni atakuja hivyo hivyo, kama vile alivyoonekana akienda, ndivyo atakavyoonekana akija. Wale wote wanaomwamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu, hata kama watakufa watakuwa wanaishi. Yohana 5 mstari wa 25
5:25, kitabu ni cha Yohana.
inasemaje?
Biblia inasema hivi katika 5:25, amini amini nawaambia,
Ndiyo, amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo,
saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu,
wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale watakaoisikia watakuwa hai.
na wale wasikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, ndiyo
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
hata Yesu amepewa uzima kuwa na uzima nafsini mwake. Kama vile Baba yake alivyo na uzima, Yesu amepewa pia yeye. Yesu amepewa uzima katika nafsi yake. Wote ambao wamelala makaburini watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na wote watakaoisikia watakuwa hai. Hiyo ndiyo tumaini.
Na ndio mimi nashangaa watu sasa hivi wanaogopa korona, lakini hawaogopi kifo ambacho ni kifo cha kiroho. Watu hawaogopi dhambi, wanafanya dhambi peupe. Watu mpaka sasa hivi viongozi wa dini wanapitisha wanaume kwa wanaume waoane. Yaani unapata Kamau na Njoroge wanafunga ndoa, Muthoni na Wangari wanafunga ndoa, wameoana. Wanawake wawili wanaoana. Hata ng'ombe, umewahi kuona ng'ombe ya kiume inapata ya kike? Ng'ombe ya kike inapata ya kike. Hata umbwa, supo inapata ya kike, ya kiume inapata ya kike. Yaani watu wamekuwa wabaya kuliko umbwa. Hata kuku yenyewe jogoo inapata ile mwera ile tembo. Lakini sasa hivi wanadamu wamegeuka, wameanza kuoana na watu ambao wanadai ni viongozi wa dini, wanakubali na wanapeana cheti ya kwamba hawa wanaume wawili wamefunga ndoa. Halafu wewe unakuja unaniambia ati kuna dawa ya korona unangoja. Watu wanaogopa korona, lakini hawajaogopa dhambi ambayo itakaowaua watu katika moto wa milele. Nisaidie Mathayo 10 mstari wa 28. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiogope wale wanaua mwili, bali ogopeni yule anaweza kuua mwili na roho katika moto wa jehanamu. Viongozi ambaye leo wanatupea dawa ya korona, hao ndio wanapitisha ndoa ya jinsia moja, na hao ndio wanatuambia tutakufa korona. Si afadhali tufe korona, lakini tusife na dhambi? Kwa sababu mwili huu hata kama korona haitatuua, wote ambao mnaonisikiliza nyinyi ni maiti watarajiwa, nyinyi ni maiti watarajiwa, na hakuna mtu ana garanti ya kwamba kesho kutwa atakuwa hai. Ni watu wangapi ambao wewe unawajua? Ni watu wangapi ambao mmezaliwa nao? Ni watu wangapi ambao mmelelewa nao? Lakini sasa hivi tunavyoongea, unangojea kwenda mazishi yao, wamekufa. Kwani wewe ndio umempa Mungu nini? Wewe ndio umemuonga Mungu pesa ngapi? Ni watu wangapi ambao wewe umeenda maziko yao? Watu ambao hata walikuwa na pesa, hata kama ingekuwa ni pesa zinahitajika asife, hakuna pesa wangekosa kupeana. Lakini sasa hivi tunaongea, wamezikwa ni maiti. Sasa wewe una nini? Unaweza ukafikiria nyumba yenye umejenga hiyo, unaweza ukafikiria gari ambayo wewe umenunua hiyo. Wacha nikwambie, hizi zote unaona hizi nyumba na magari, Yesu pia kwamba hazijui, anajua hii gari ni mabati. Na ukitaka kujua hizi gari ni mabati, ende mahali gari zimepata ajali, ndio utajua hizi gari ni mabati. Unapata gari yenyewe imeisha, hata haiwezi ikatengeneza hata jiko. Kwa hiyo huwezi ukaniambia leo ati wewe utajivunia gari. Gari yenyewe hiyo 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 hiyo. Ni watu wangapi wana gari ikawaua, wamezikwa? Na ni gari walinunua ikawaua. Ni watu wangapi walijenga manyumba ya ghorofa ikawabomokea? Lakini Biblia inasema usiogope wale wanaoua mwili, bali ogopa yule anaweza kuua mwili na roho katika moto wa jehanamu. Soma andiko hili.
Inasema 10:28 Mathayo,
Inasemaje? Ndiyo.
msiwaogope wauao mwili,
Msiwaogope wale ambao wanaua mwili,
wasiweze kuua na roho.
wasiweze kuua na roho.
Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Ndiyo, hiyo ndiyo ukweli wa maneno. Maneno hayo Yesu aliandika, na ndio akawaambia wanafunzi wake ya kwamba msije mkawa na wasiwasi, mimi nimeshinda na nyinyi mtashinda. Wanafunzi wa Yesu wameuawa, lakini wamekufa wakiwa washindi, ingawa waliuawa mwili, lakini katika ufufuo wa kwanza watapatikana.
Lakini kuna watu wengi sana leo ambao wanavaa barakoa, wanasanitize mikono, wanakaa kwa nyumba, hata hawatoki kwa sababu hawataki kufa, lakini wameoana. Hata ameoa puzi ndio mke wake, ameoa umbwa. Ama hujaona mtu ambaye hana mume, hana watoto, lakini ako na umbwa, tena analidisha umbwa mali zake. Anasema mimi hii umbwa ndiyo itakaye hili mali zangu. Watu kama hao ndio tunajaribu kuwafikia. Nikwambie wewe, usije ukatutishe na mali zako, usije ukatutishe na gari yako, usije ukatutishe na masomo yako. Hayo yote ni bure kama hujui Yesu, bure kabisa. Hiyo yote ni bure. Lakini kama wewe utakuwa na gari, kama wewe utakuwa na masomo, kama wewe utakuwa na manyumba, lakini wewe unamjua Yesu, hakuna mtu ambaye ni wa maana duniani kama mtu kama huyu. Unaona watu wengi wanachukua pesa zao wanapeleka watoto shule, anamfundisha mtoto, anamsomesha mtoto, mtoto anakula pesa zako zote anamaliza, lakini mtoto haukumpea Mungu. Mtoto anageuka anakuwa kama kitu ovyo, na pesa zako zote amekula. Anageuka mvuta bangi, anageuka mwenye kukunywa dawa za kulevya, alienda hata hajawahi rudi nyumbani, kwa sababu wewe ulimpoteza mtoto kwa mikono yako, ukakosa kumpea mtoto Mungu, ukamchagulia dunia. Hebu nipe 6:33 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, mengine mtazidishiwa. Unataka mke, tanguliza Mungu. Unataka nyumba, tanguliza Mungu. Unataka gari, tanguliza Mungu. Mengine yatakuwa ni nyongeza. Na ndipo wanafunzi wa Yesu wakawa wanauliza. Tasoma, hebu soma andiko hiyo kwanza. Nasemaje?
6:30 Inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake
33. Ndio. Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake,
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
na hayo mengine mnayohitaji mtazidishiwa. Ndio naona sasa hivi watu wanalia sijui kansa, watu wanalia sijui magonjwa ya aina gani. Watu wenyewe ndio wanaojiua, kwa sababu kwanza wamekataa sheria za Mungu. Si sheria za Mungu za kula, si sheria za Mungu za kukunywa. Mpaka mtu ananunua sigara anatupa sigara, na kwenye sigara yenyewe imeandikwa inadhuru afya yako, tena wewe unakunywa, unavuruta. Kama Mungu angetaka wewe uvurute sigara, angeweka shimoni kwa hiyo kichwa yako. Sasa wewe una shimoni na unavuruta sigara, na sigara yenyewe imeandikwa inadhuru afya yako. Wewe unaamka asubuhi unaenda kwenye madawa ya kulevya, unaamka asubuhi unaenda kunywa pombe chang'aa, na unatarajia utafikisha miaka 100. Utafikisha miaka 100 saa ngapi? Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine yatazidishiwa. Watu wengine wakauliza Yesu, ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu akawaambia ufalme wa Mungu si kitu tazama kiko kule kinaenda huku. Akawaambia ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Unapomkubali Yesu tayari umepata ufalme wa Mungu. Utakapomkubali Yesu na akakuokoa na akafanya badiliko la maisha yako, wewe ufalme wa Mungu uko ndani yako. Lakini watu leo kanisani wanaenda kujificha. Watu hata kuvaa hawajui. Wanawake wameenda uchi makanisani na bado wanasema Bwana asifiwe. Mwathani agocwo yatuĩkire ya itheru. Andũ nĩ maraya, Mwathani agocwo. Hata nguo zenyewe hujui kuvaa. Wewe ni mwanamke unadai wewe ni mcha Mungu. Umeweka mwili wako wote wazi. Umeolewa huko na mume. Tena umewekea watu mwili yako barabarani. Sasa mume wako atabakiwa na nini sasa? Wakati wewe ni mwanamke ambao unaenda ukitoa mwili yako barabarani.
Ni watu wangapi ambao utazini nao barabarani? Biblia inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Hebu nipe 19:27 Mathayo. Wanafunzi wa Yesu wakauliza, sisi ambaye tumeacha vyote tukakufuata utatupa nini? Wewe ni nini umeacha kwa ajili ya Yesu? Wewe umeona maguo yamekuja fashion, wanawake wameshindwa kuvaa. Mwanamke anaenda kwa duka ananunua nguo imeraruka, nguo yenye ilikuwa inavaliwa na wazungu ndio mnanunua saa hii, nguo ndogo ukagura ati nguo imeraruka huku kwa mapaja, hata ni fashion. Wewe ni uko wazimu wewe, ndio wewe mgoroku. Unawezaje enda kwa duka ununue nguo yenye imeraruka kabisa, imeraruka, na unatoa pesa zako, alafu unaenda kanisani hata wewe ndiye mwimbaji wa kwaya, wakati ambao ni weekdays wewe unavaa vile tunataka. Ukienda kanisani si muendage hivyo na hizo nguo zimeraruka hata kwa kanisa. Kwa nini mnavaa tu mkienda huko kwa soko? Ama mtu anaokoka kwa kanisa? Soma andiko hiyo.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
tazama, sisi tumeacha vyote
tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, na nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Yesu akamwambia, amini nawaambia, katika ndio ukifanyaje? Tuende chini.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia mara mia
Na kila mtu aliyeacha nyumba, ndugu wa kiume wa kike, au baba au mama au watoto, ndio atapokea mara mia.
na kurithi uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu zangu wa Kristo na wale ambao hamjaweza kubahatika kuwa Wakristo, huu ni ujumbe wa kipekee kwako. Haijalishi wewe ni madhehebu gani, maana watu siku hizi wanajificha na madhehebu. Haijalishi wewe ni madhehebu gani, lakini kile ambacho nataka nikwambie, wewe unamjua Yesu ama haumjui? Kama unamjua Yesu utamuishi. Petro wakati ambapo alikuwa anamkana Yesu, walikuwa wanamwambia wewe unafanana na Yesu, tunaona hata kutembea kwako unafanana yeye. Wewe ni nini ambacho kinaonyesha wewe ni mfuasi wa Yesu? Wewe unaona vile unavaa. Kama Yesu angekuwa wewe, kama Yesu angekuwa karibu na wewe, ungevaa hivi? Vile unavyokula, vile unavyoongea, vile unavyofanya, unaona kama Yesu angekuwa karibu ungefanya hivyo? Jawabu unalo mwenyewe. Jawabu unalo mwenyewe. Yesu alipokuwa hapa duniani, watu wengi hawakumuelewa, watu wengi hawakumfahamu, na sasa hivi bado watu wanaendelea kuchanganyikiwa kila kuchao kumuhusu Yesu. Mpaka watu wamesema Yesu alipokufa sasa aliruhusu kila kitu, wanakula mpaka panya kwa sababu Yesu alikufa. Wanakula nguruwe, wanakula sungura, wanakula takataka zote, wanajiita Yesu alikufa. Lakini kama wewe utamtambua Yesu ni nani, utakuwa mtu wa kipekee sana katika dunia. Jamii itakutegemea, na hata kama utakuwa umetajirika, wewe ni tajiri ambaye wewe unamjua Yesu, hakuna maskini atakayelala njaa wakati wewe una mamilioni kwa akaunti yako. Hakuna mahali wajane watalia wakati wewe umeweka mamilioni ya pesa kwenye akaunti yako. Hakuna wakati kazi ya Mungu haitaendelea wakati wewe una mamilioni kwenye akaunti yako, maana wewe unamjua Yesu ni nani, unamjua yeye ni nani, amekuokoa. Lakini watu wamekaa kujificha tu, Kanisani. Wamebebana na vitu zao, wengine wamebeba hirizi. Hata anapofanya biashara haamini Mungu, yeye anauza biashara na hirizi. Amefunga hirizi akidai zitamletea makastoma. Huo ni ushetani, huo ni uchawi. Wewe mwamini Yesu, na wacha nikwambie, utakapomwamini Yesu hakuna uchawi ambao uko juu yako. Hebu nipe kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 23. Watu ambao wamemjua Mungu hakuna uchawi juu yao. Mimi nashangaa Wakristo wanaenda makanisani kudai wamerogwa. Wewe unaenda kanisani kudai umerogwa, vipi urogwe? Kwa nini Yesu asirogwe? Na Biblia inasema tunafananishwa na mwana wa Mungu. Sasa kama tunafananishwa na mwana wa Mungu, kwa nini wewe unarogwa? Wewe ndio una shida, wewe ndio una matatizo, wewe ndio unatakikana utengeneze njia zako, wewe ndio unatakikana ujitengeneze, jihoji mwenyewe, wewe ndio una matatizo. Alafu wachungaji nao wamefungua makanisa yenye inakaa mahoteli, mahali pa kutapeli watu. Watu wanaambiwa kujeni, kujeni, mkitarajia miujiza. Miujiza yenyewe inauzwa pesa. Wewe unataka ufanyiwe muujiza, lipa. Tabu hii mtu anafanyiwa muujiza analipa. Soma andiko hiyo.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Ndiyo, hakuna uchawi juu ya Yakobo, wala hakuna uganga.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Wacha niwaambie Wakristo, ile kazi tunafanya, kama ingekuwa tunaogeka tungekuwa tumezikwa kitambo. Usifikiri vile kwa tunawaambia kwamba hapa kuna Waislamu wametoka dini ya Kiislamu, usifikirie wanapatikana rahisi rahisi tu. Ni baada ya mapambano. Hata jana tulipokuwa pale Isiri, tumemalizia tena mapambano, tumemalizia hata kupigwa mawe. Wewe unataka kuniambia kama tunapigwa mawe na Waislamu, unafikiria ni majini hawajatuma? Lakini wanatuma majini na majini wanalemewa, maana kuna ukuta mkubwa baina yetu sisi na majini, hawatufikii kamwe. Kama una jini tuma uone kama atafika hapa. Kama una jini tuma, kama wewe mrogi niroge, iwezekana. Na wala hiyo sibahatishi, hiyo ni kitu ambayo ina garantii. Ninakuomba wewe unayenisikiliza, usifikirie kuna kitu ambacho ni cha laana kiko juu yako. Wakati Yesu aliposema imeisha, deni nyingine gani wewe unauliza na shetani? Yesu amelipa yote. Kifo cha msalabani ni kifo ambacho kimeokoa dunia, ni kifo ambacho kimeosha ulimwengu. Sasa tena laana gani hizi unadai zinakufuata? Wengine nao wanasema ya kwamba unajua haukutoa sijui mbuzi gani, sijui haukutoa mbuzi gani, utakapokosa kutoa hiyo mbuzi sijui utapatwa na hii na hii na hii. Hakuna mbuzi gani inatolewa. Wakati Yesu alipokufa msalabani na akatolewa mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sasa tunaulizana nini? Tukachinje mbuzi. Mbuzi gani? Mpaka watu sasa hivi wameanza kusema tumrudie Mungu wa Mount Kenya. Ni watu walikuwa wanaenda huko wanachinja, wanasema dhai dhai kaidai. Sasa si uende ukaseme hivyo, uite mvua tuone kama itakuja. Wale mababu zetu wa zamani walikuwa wanafanya hivyo kwa ujinga wao. 17:30 Matendo ya Mitume. Walikuwa wanafanya hivyo kwa ujinga wao. Mungu aliwasikiliza kwa ujinga wao. Sasa wewe unataka kuniambia twende tukachinje, ati tukachinje pale Mount Kenya, ati tumuombe Mungu mvua? Hiyo ni kutokufahamu maandiko. Soma andiko hiyo inasemaje?
Inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni,
Ehe, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
wafanyeje? Wewe ile ni zamani za ujinga, lakini sasa hivi Ni zama za watu kutubu makosa yao, kumrudia Mungu wao. Hata haya magonjwa unaona, vifo ambavyo unaona, ajali barabarani, ajali angani, ni kwa sababu watu wamemkataa Mungu. Mungu anasema niko na dawa ya kila ugonjwa, na Mungu ameachilia ulimwengu huu ukawa ni shimo ya magonjwa. Hivyo watu wa Mungu, na wapa habari njema za huyu Yesu. Hebu nipe kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28. Yesu ni ndugu yetu mkubwa katika familia ya Mungu na tunafananishwa naye. Hata malaika wa mbinguni wanakuwa ni watumishi, wanatutumikia kwa sababu tunafananishwa na Yesu aliye mwana wa Mungu aliye hai. Soma andiko hili,
8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale awapendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
kitabu cha Warumi. Ndiyo, nasi twajua ya kuwa, ndiyo, ndiyo, endelea. Ndiyo,
Maana wale aliowajua tangu asili
wale aliyowajua tangu asili
aliwachagua tangu asili
akawachagua tangu asili
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
yaani mimi ni ndugu wa Yesu na ninafananishwa na yeye. Unapomwamini Yesu anakupa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, unafananishwa naye, na anasema haoni haya kuwaita ndugu zake. Waibrania 2:11.
2:11.
Waibrania
Biblia inasema hivi.
anasema sioni haya kuwaita ndugu zangu. Yesu hawezi akaona aibu kukuita ndugu yake, anatangaza hadharani, wewe ni ndugu yake, haoni haya. Soma andiko.
2:11 inasema hivi katika kitabu cha Waebrania,
Watu wengine wanaona haya, wako na madugu ambayo wamerarukiwa na nguo, wako na wazazi ambao wamerarukiwa na nguo, anaona haya kwenda na yeye barabarani, lakini Yesu anasema sioni haya, sioni aibu mimi kuitwa kuwaita ndugu zangu. Soma andiko hili.
maana yeye atakasaye na hao
Yeye ambaye atakasaye na hao wanaotakaswa
wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja.
wote pia, yule anayetakasa ni Yesu na wale wanaotakaswa ni sisi. Sisi na Yesu tunatoka kwa mmoja ambaye ni Mungu.
Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake.
Kwa ajili hii Yesu haoni aibu. Sasa nini ingine inakusumbua? Haoni haya, haoni aibu kusema nyinyi ni brother zangu. Na kama sisi tutakuwa brother zake Yesu, tunafananishwa na yeye. Nipe Waibrania 1 mstari wake ni wa 3. Kama tunafananishwa na mwana wa Mungu, kama Yesu anaweza akarogwa, wewe utarogwa. Kama Yesu hawezi rogwa, wewe huwezi rogwa, kwa sababu unafananishwa na mwana wa Mungu. Soma andiko.
Inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
Hey. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa uwezo wa amri yake.
kisha kufanya utakaso wa dhambi,
Akishamaliza kufanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Endelea.
amefanyika bora
Yesu amefanyika mbora kupita malaika
kupita malaika kwa kadiri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
lilivyo. Basi Yesu amekuwa mbora kuliko malaika kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu na sisi tunaitwa wana wa Mungu. Na Biblia inauliza ni malaika yupi ambaye nimewahi mwambia ndiye mwanangu mimi leo nimekuzaa? Hebu nisaidie 1:13 hadi 14 Waibrania. Yaani hata malaika leo ni watumishi wetu, wanatutumikia, maana tumerithi jina lilivyo tukufu kuliko lao. Wanatutumikia malaika wenyewe. Lakini unapokosa kujua wewe ni nani na ukakosa kujua Yesu ni nani, unakuwa mtu wa kubahatisha hapa duniani. Wewe kanisani kwenda ni kwenda kuimba dobro, huna lingine, ni dance na nyimbo zingine ambayo hazina hata mguu wala mapua. Siku moja shetani alileta nyokonyoko, akasikia dhitima, cheza kama umepigwa radi. Unaona hiyo kama kuna wimbo hapo? Hiyo ni wimbo, kucheza kama umepigwa radi. Unaweza pigwa radi ucheze. Watu wengine wanashindwa na kama wanakula ugali na miwa. Soma andiko hiyo.
Inasema hivi katika 1:13 inasema tena nitakuwa nimetumaini yeye.
Inasemaje? Waibrania. Ndio. Tena nitakuwa nimemtumainia yeye.
Samahani, inasema je, yuko malaika inasema je, yuko malaika aliyemwambia
Je, yuko malaika yoyote aliyemwambia wakati wowote
wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume
uketi mkono wangu wa kuume?
hata nitakapowaweka adui zako chini ya nyayo zako?
Maliza.
Je, hao wote si roho watumikiao?
Je, zifanyao nini? Kumbe malaika ni watumishi, wanatutumikia sisi, maana sisi ni wana wa Mungu. Malaika wanatutumikia. Lakini utakapokukosa kuelewa hii, wewe uende kanisani tu kucheza dance, unapoteza muda wako bure, unapoteza muda wako bure. Ndugu zangu na dada zangu katika imani ambao mnaonisikiliza, muda ambao umebaki hapa duniani ni mchache sana, na wale wote ambao watamwamini Yesu ni mwana wa Mungu, hata kama watakufa na korona, kuna asubuhi njema ambayo Yesu atakuja kuwafufua. Kuna ndugu yangu ambaye amekuwa mwanaharakati mwenzangu katika kupeleka injili ya Yesu kwenye mitandao ya kijamii, lakini nilihuzunika sana niliposikia amelala mauti. Baada ya kugonjeka korona, akapelekwa kwa hospitali na ikakosa ile mitungi ya hewa, na asubuhi akawa ameaga mauti. Alikuwa ni mwanaharakati, alikuwa anahubiri ujumbe wa kipekee, lakini tumaini ambalo nilijua ya kwamba limenifuta machozi nilipojua ya kwamba kuna ufufuo wa wafu. Wale wote wanaolala ndani ya Yesu wanalala tu, lakini asubuhi njema wataamka. Lakini ole wake wewe, ole wake yule ambaye analala akiwa na dhambi, kwa sababu ufufuo wa pili huo ni ufufuo wao. Hebu nipe Ayubu 14:1. Anasema siku zake mwanadamu ni siku chache sana, zimejaa taabu. Kwa hivyo wewe mwanadamu unayenisikiliza, haijalishi wewe una nini, lakini siku zako ni chache sana, na unangojewa na kaburi mbele yako. Na kaburi, kile kitakachoingia pamoja na wewe ni amali yako, ni matendo yako, si gari ambayo ulinunua, sio nyumba ambayo ulijenga. Nataka nikwambie, kaburini unaingia wewe peke yako, tena ni sehemu ya ukimya. Hautaingia na nyumba, hautaingia na gari, wewe utaingia na matendo yako uliyoyatenda. Hivyo basi, ndugu zangu mnaonisikiliza, mimi natoa wito wa leo. Tumekuja hapa, hatuhitaji sadaka yako. Usifikiri tunahubiri tukuombe sadaka. Kaa na pesa yako kwa mfuko. Kile ambacho tunahitaji ni wewe ujue ya kwamba muda tunaoishi ni muda wa kila mtu apeane nafsi yake kwa Mungu. Haijalishi unaweza kugonjeka korona leo. Kwani korona unafikiri inaua nani? Kuku. Inaua watu. Wewe tangu ulipoamka asubuhi umepita kwa watu ngapi? Unajua kama umepita kwenye na korona, lakini hata uko nao saa hii. Kile ambacho unahitaji kujua ni ya kwamba ufe ukiwa ndani ya Yesu. Kifo si haba, si shida, lakini unakufa ukiwa hali gani? Soma andiko hili. Nasemaje? 14.
Inasema 14:1 Ayubu, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
Ndio. Mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke
siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
si nyingi, na zimejaa taabu. Uwe mnono, uwe mkonde, umesoma hujasoma, maskini tajiri, kaburi na kukodolea macho.
Baada ya kutoka kaburini ni siku ya hukumu. Matendo yako uliyoyatenda ndiyo yatakayokufuata kaburini. Na mimi leo naomba wewe usiangalie pesa zako, usiangalie masomo yako, angalia amali yako unayotenda hapa duniani. Matendo yako ni gani? Wanawake ambao wanaonisikiliza, mnahitajika kujiulize, hivi mnajua kama mmeokoka ama mjui? Najua mwanamke ni chombo ambacho Mungu amekihifadhi. Na ukitaka kuona nyumba ambayo iko na shida, angalia mwanamke. Ukiona mwanamke amerarukiwa, jua hiyo nyumba imeisha. Mwanaume hata akirarukiwa hata hajulikani. Lakini mwanamke akararukiwa inajulikana. Wakati wanawake wanapoharibu ucha Mungu, kanisa la Mungu linakuwa liko na shida kubwa. Lakini wanawake, tafadhali ninawaomba mumrudie Mungu, maana siku zake za kurudi zimekuja. Na mtu yeyote aliyesikia mahubiri kama haya na akakosa kufanya uamuzi, atalia na kusaga meno. Nipe mstari Yohana 5:28 hadi 29, nimalizie, tuombe tuagane. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kesho tutapatana. Na kama kuna wengine, kuna mafundisho tunafundisha hapa kwa kanisa hili ambaye ametuleta semina, tunajifundisha namna ya kuwafikia Waislamu, kuwaleta kwa Yesu. Mungu ametujalia tuna elimu hiyo, vitabu tuko navyo. Waislamu tunawatoa msikitini, wamekuja kanisani. Kama unataka kujua namna utakavyoweza kuwatoa Waislamu msikitini na kuwaleta kwa Yesu, kuja hapo kanisani kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 tutakuwa na semina. Na ukitaka kujua sisi ni akina nani, andika kwa mtandao wako wa YouTube Biblia Nuru ya Dunia, utajua sisi ni akina nani, na utakuja pale tukufundishe elimu ambayo Mungu ametupa, na hatukulipishi. Tumepewa bure, tunatoa bure.
Inasema,
Wachana na wengine watu wanaambiwa pokea makonteina kutoka China na hujawahi kuuza hata juu. Alafu mchungaji anatoa sauti nyingine ambayo hata si yake. Hallelujah. Akienda nyumbani haongei hiyo. Praise God. Somebody say kacha. Ripapakata moboshide. Pokea makonteina kutoka China na hujawahi kuuza juu. Utapokeaje kwa container ya China? Soma andiko.
msistajabie maneno hayo,
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana siku inakuja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
watafanyaje? Ndio walio na nini? Twende kwa ufufuo. Ni mara mbili. Ufufuo wa kwanza kwa waliotenda mema, ufufuo wa pili kwa waliotenda mabaya. Sasa mimi nawaomba, hebu nipe 14:13 Ufunuo wa Yohana. Kama unakufa korona, kufa kwa Bwana. Usiogope korona sana, maana uogope usiogope, kama ni ya kukupata itakupata.
14:13.
Hakuna msitu wa kujificha korona, hakuna. Kama ingekuwa ya msitu wangejificha wale ambao wameenda. Lakini kile ambacho tunahitajika kujua ni ya kwamba tufe tukiwa ndani ya Yesu. Soma andiko.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisemaje?
andika, heri wafu wafao katika Bwana
Andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, baada.
tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Kwa nini? Hey! Basi Biblia imeongea, wino imeandika, imekauka. Wewe kile utafanya ni kufuata. Kesho mada yetu ni hali ya wafu. Mtu akifa anaenda wapi? Ni nini kinafanyika wakati mtu anapokufa? Tumaini gani liko kwa wale waliokufa? Maana watu wanadanganyana kwenye maziko, ati muweke mahali pema peponi, tulikuwa tunampenda Mungu akachukua. Huo ni uongo. Kesho tutaweka hapa hadharani. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwanao, ni wakati ambapo tunapokushukuru sana kwa sababu ya ujumbe wa siku ya leo, ujumbe ambao umepenya ndani ya watu wa kijiji hiki. Lakini kile ambacho tunakuomba Mungu ni ujumbe huo uzae matunda.
Maana sema hakuna mahali neno lako litatoka litoke bure, litazaa matunda. Kwa hivyo tunaomba liweze kuokoa, liweze kubadilisha wale wote ambao wamelisikiliza. Tunaomba kwa ajili ya jamii ambazo ziko katika kijiji hiki. Kuna familia ambazo hazina amani. Tunaomba amani yako Bwana iweze kutamalaki. Kuna wale ambao wamelemewa, ni wagonjwa. Tunaomba Mungu uponyaji wako uweze kupenya yao. Kuna wale ambao hawajaweza kukufahamu, wamesumbuliwa na majini, wamesumbuliwa na uchawi. Tunakemea nguvu za giza kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tukiomba uwaweke huru. Tunaomba kwa ajili ya watu wote wa mji huu, tukiwaombea Bwana uwaandae kwa ajili ya ufalme wako. Utakapokuja mara ya pili, mji huu uweze kuwa na watu wengi watakaosema huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tunamngoja. Tumejiachilia mikononi mwako tukijua umetusikia na umetujibu, maana kila wakati unatujibu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Kama mtakuja pale kanisani, tunawakaribisha sana. Okay, naona kuna mchungaji ako hapa. Mchungaji, karibu uweze kusema maneno mawili, maana tuko katika eneo ambalo umetukaribisha. Sikujua ni wewe uko hapo. Karibu sana mchungaji, wakaribishe sana wakaaji wa mji huu, tujiunge nao pale kanisani tuweze kusoma mambo yanayohusiana jinsi gani tutakavyoweza kuwaendea Waislamu na namna gani tutaepukana na elimu ya Kiislamu na watoto wetu wasije wakaingia katika imani hiyo. Karibu sana mchungaji. Shukrani sana.
Nawashukuru sana walimu ambao mmekuwa mkitufundisha. Asante sana kwa masomo haya, na pia wote ambao wamekuwa wakisikiza, na waalika muingie hapa kanisani jioni. Hapo ndio kutakuwa maneno mengi. Hii ni semina ambao tunajifunza jinsi ya kuhubiria wale ambao sio Wakristo, hasa wale ambao wako katika dini ya Kiislamu ambao tunaita Adventist Muslim Relationship AML. Lakini pia tutakuwa na mafundisho mengine kama haya ambayo mwalimu amekuwa akifunza hapa, ambao pia yatatufikia sisi ili tukumbushwe ya kwamba tunapaswa kuwa na uhusiano pamoja na Yesu Kristo. Na pia kesho masaa kama haya tutakuwa katika uwanja huu, na pia iwapo tutabadilisha uwanja huu kwenda mwingine tutawaalika pia. Asante na mbarikiwe. Asanteni sana.
Tegua hii sasa.
Eh? Oh, nitoa hii. Sasa hii inatolewa hivi.
Unafinya hapo, si ndio? Unasema okay.